Habari gani mpenzi mtazamaji wa Bima TV, uko nami Mr. Kabrandi Kadogo aka Topa Ziara. Nyuma kamera ni yangu Faida bwana, kama unavyoona ni Made Family na Just kama Just. Bwana, nimekuletea msanii hapa ambaye anafanya vizuri sana kwa kempo ya sasa, anaitwa Alkado G. Bwana, juzi kati tuliona video kama na ile ambayo alikwambia kwamba yeye ndo namba moja. Na nimekuletea kwenye exclusive interview. Niko naye ili Bima TV, mimi naitwa Topa Ziara. Inakuwaje bro?
Ah, fresh brother.
Mishi vipi?
Ah, fresh.
Nakuona.
Ah, konki.
Alkado G.
GG.
Ah, bro, watu wengi wajui meaning ya jina lako, tukimena kufahamu jina lako inamaanisha nini?
Ah, Mr. Go Bluetooth.
Mr. Go Bluetooth.
Yeah.
Ndio inamaanisha nini kwa lugha ya Kiswahili, maana kila mtu
Go Bluetooth ni jina yangu nyingine, bado mpya mpya.
Yeah.
Yeah, ndo hivyo.
Inamaanisha nini kwa lugha ya Kiswahili, maana sio kila mtu ambaye amepata bahati ya kwenda shule bro.
Ah, Go Bluetooth wewe Yesu unaelewa brother. So, waga narushia muziki kwa nini? Si Bluetooth.
Yeah.
Yeah, ndo mimi waga narushia watu mimi muziki fresh.
Yaani unarusha watu muziki fresh.
Yeah.
Ah, of course vizuri.
Yeah.
Yeah, pia tungependa kufahamu bro, studio anza muziki mwaka gani, labda historia yako fupi labda ya Alkado G, alisoma, maisha yake, life yake, style ikoje labda.
Ah, mimi bro nimesoma, japo sijamalizia, yani nimesoma.
Yeah.
Nimeishia 5e des humanités.
Yeah.
Yeah, pédagogique.
Yeah.
Najua Kifaransa brother. Waga na pima pima kama ni Kifaransa nashuka nacho, Kiingereza hivyo hivyo.
Yeah.
Mambo fresh.
Yeah.
Yeah.
Ah, kwa Kiingereza Kifaransa unajua sana.
Ah, sijui leo waga napima.
Waga unapima.
Yeah.
Ah, of course vizuri. Yeah, pia bro Alkado G, sijui alianza kazi ya muziki mwaka gani na ilikuwaje kwaje mpaka kuingia kwenye game ya muziki?
Amna bro, yani kwa kuhusiana na muziki, yani nimeanza kitamu sana.
Yeah.
Sijaanzia humo, ila nimeanzia Kongo. Kitambo sana tulianza kudensi.
Yeah.
Unajua tena. Tukaanza kudensi hadi tukafikia mkambini, ikawa ndo hivyo, tukaanza hadi kuimba.
Yeah.
Yeah, mambo ya kawaida sana tu.
Yeah, na sijui labda ilikuwa mwaka gani labda uko DRC.
Mimi nimetoka DRC mwaka wa 2016.
Yeah.
Yeah, mwaka 2016 nikaanza muziki humo, ulikuwa mwaka wa 2019.
Yeah.
Nikatoa kazi fulani hivi inaitwa, ilitwaje ile? Twende Baikoko.
Yeah.
Yeah, tulipiga na J Bro na Joel B, wote washakuwa Marekani.
Yeah.
Yeah.
Kwa ndio ilikuwa ngoma yako kwanza kuingia studio.
Yeah, hiyo ndio ilikuwa ngoma ya kwanza kweli.
Yeah, ila miaka nyuma kwa labda ulianza kwenye Voroko au vipi?
Vlog yani kawaida, yani lazima. Yani ukiwa msanii lazima uanze kwa vlog afu ndo unapanda studio.
Yeah.
Ila hiyo haikuwa vlog, ilikuwa kwa source.
Yeah.
Yeah.
Ila ni changamoto gani ambayo ilikusumbua sana mara ya kwanza kuingia studio?
Ah, changamoto unajua tena blaza, yani kila kitu ni hela. Hela ndio waga naongea. Bila hela huwezi kufanya chochote.
Yeah.
Yeah.
Kwa hakupata changamoto yote ambayo ilikusumbua labda kuingiza sauti nini ile kupanda kushuka?
Changamoto ni lazima bro, hata wakina Nana, wakina Diamond na Lil Wayne na wa 69 lazima. Yani ni kawaida sana studio.
Yeah.
Yeah, yani kusema eti sijui, yani kusahau na kawaida. Rudilia, umesahau, kawaida hiyo bro. Yani isikupe pressure zaidi.
Of course vizuri. Yeah, pia tukipenda kufahamu sijui ilikuwaje kwaje mpaka kupata nafasi ya kuingia Genge Stars Music.
Ah, Genge Stars bro. Yani sina hata muda kusema kuhusiana na Genge Stars, maana sina muda nayo zaidi.
Tungependa kufahamu ilikuwaje labda mpaka ukapata connection.
Ah, Genge Stars sio eti ni sijui nimepata aje kuingia, nilikuwa lebo yangu bro.
Yeah, bro, ulisema kuwa Genge Stars ilikuwa kundi yako na kwa nini uliondoka labda?
Mimi kuondoka ilikuwa lazima kuondoka. Kwa sababu gani? Bwana mnafaa vitu kwa kuaminiana, kwa kuelewana ndio kila kitu.
Yeah.
Maelewano ndio kila kitu.
Yeah.
Mkiwa mnafaa vitu wenyewe kuwafaa kuona wasema hivi, yani hapo mbele labda inaweza kuniletea shida, ikawa ndio hivyo.
Yeah. Kama vitu gani labda?
Yeah.
Maana kuna mada nyingi.
Nyingi brothers, unajua tena wasanii na mambo mengi.
Yeah.
Yeah.
Ila uliongea kuwa uwezo kufanya kazi na watu wanafiki kama ulivyosema sasa hivi hapa.
Wasanii
Na sijui mlikuwa mnafiana kwenye kitu gani labda.
sasa kufia, yani unafiki wenyewe yani unafiki wenyewe ule onyesha jamaa langu ndio lituma mimi.
Yeah.
Niseme nimetoka, nimeachia kila kitu, Genge Stars yangu, management yangu, bioni yangu.
Yeah. Yeah.
Ila mimi nawaachia kila kitu, ila ipo siku utanitafuta kwa sababu najijua sana.
Yeah.
Kama ni hela ipo, kama ni nini, yani kila kitu kipo.
Yeah.
Yeah, yani mimi hata nikifaa miaka 10 sijui kuachia kazi, nitakuwa fresh brother.
Yaani utegemee muziki sana kivile.
Yaani muziki tunafaa muziki tufae kwa sababu tujulikane, lakini mambo mengine, yani issue zingine zipo za kuingiza hela.
Ah, kuna issue zingine kama issue gani na issue gani?
Ah, issue zipo brother, mambo ni mengi, hauwezi ukajua mengine.
Yeah.
Sio lazima nikwambie wewe, hamna.
Yeah, bro, ni vizuri tuambie kuwa umetoka Genge Stars kwa ajili ya unafiki. Yeah, pia bro, tumeona umefungua new account ambayo inaitwa The Great Music. Ni ya kwako nayo pia?
Yaani mie, yani kila kitu, yani ukiona kuye naanzisha, jua ni mimi ndo kila kitu hivyo.
Yeah.
Ya, yani mimi waga si, yani kila kitu waga ni changu kila kitu.
Yeah.
Kama nilianzisha The Great Music ni jina yangu tena, management tena ni zangu.
Ya, pia ni kwa nini hutaki kushare na wasanii wengine, uwaga unachukua machipukizi wako ambao unajua peke yako?
Ah bro, so unajua tena ule yani kusearch chipukizi ni lazima, maana wanakuambia yani ukishakuwa dogo fulani anapenda kuimba na wakati hajakuwa na lolote na supporter, ni lazima muepushe. Ule kwanza ni mdogo wangu, kwa yupo fresh na brand. Yeah.
Ikabidi muingize dogo kwenye game.
Yeah.
Ah, kwanza vizuri.
Yeah.
Ndio maana kwa nini sasa uwaga hutaki kuchukua machipukizi wengine? Yaani uchukue wasanii wengine ambao waga wanafanya kazi afu wamefeli. Mfano my bro Shipu waga amefeli kwenye game.
Ah, kufeli bro ni kawaida. Kawaida sana, watu wengi siku hizi wanafeli sana. Hata Genge Stars, mimi kutoka Genge Stars na wao wamefeli. Hata ukiwa mnaachia ngoma kila siku, kila day, yani mkiwa mnaachia ngoma na wakati haziendi sasa na bure. Yeah, watu wengi wamefeli tu ndio hivyo. Yaani mimi kutoka mimi ndio nilikuwa kila kitu.
Yeah.
Mimi nilikuwa kila kitu. Kama ilikuwa nyota ishasepa. Yaani hata kupiga ngoma yenyewe watananilia, watasema eti itatutoa. Hata akishapiga, hata akipiga na Diamond haitatoka. Unaona? Wewe mwenyewe waga naona hata kwenye show akienda, hey, Nelopani kuna sherehe fulani huko njoo huko. Hata pia ni kazi gani? Kidude eno mavote tena na tena. Unaona? Yenyewe tumefanya sie naye. Lakini zake aweza kapiga. Ziko hapa na najua. Yeye tu na kwenye simu yake. Unaona? Mambo kama hayo bro.
Yeah. Of course ni vizuri. Ya pia bro, tukipenda kufahamu ya kwa camp ya sasa kila msanii huwa anapenda kutoa IP yake. Utasikia kuna msanii fulani ametoa IP, fulani ametoa IP. Na yani na wasanii wengi wanapenda kujibeba sana kwa mziki wa sasa hapa camp. Ila Alkado G hujawahi kufanya sherehe ya kutoa IP yako, kwani utambulishi kama wewe hupo hapa kwetu camp?
EP, yani EP sijapangilia ila itakuwa siku moja. Yani mie blaza waga sitegemee management sana. Eti management ndo kila kitu nipashie maisha yangu, waga siko hivyo. Mimi waga najitegemea mwenyewe kwenye kazi zangu fresh.
Yeah. Ila swala la IP litakuwepo.
Itakuwepo. Yaani mimi mwenyewe nikipangilia hata sasa hivi ni lazima itoke.
Yeah, unafaili wapi sasa?
Ah, sijapangilia bro, so unajua kila kitu ni mpango. So nafanya kila kitu, kilalo kiamka tu tena mimi naingia studio na kufanya kitu fulani, amna, so hivyo kila kitu ni mipango, pangilia.
Yeah. Pia watu wengi wanatoa comment kwenye nyimbo yako umeposti kuwa huwezi kufanya kazi peke yako. Kimziki unajua kwamba nyimbo yako peke yako. Kwa nini bro?
Mimi na kazi mbili bro, mimi mwenyewe.
Ambazo umezifanya.
Yeah. Asunga sungwa. Nyingine inaitwa Yenda.
Yeah.
Yeah, yani ukiandika Alkado G na nini Asunga Sungwa utanipata. Kazi yangu mimi mwenyewe, yeah.
Mbona kama nao masherehe ni mengi. Masherehe ni mengi. Mwaka tarehe 24 hapa kuna sherehe, tarehe 30 kuna sherehe, tarehe 31 kuna sherehe. Ila sijaona kama Alkado G umepewa nafasi fulani kuingia kwenye sherehe hata moja pale.
Ah, mimi bro najipenda sana. Mambo ya sherehe sikuagi hapo, maana nisha kupigwa chini siku moja mambo ya sherehe, nisha kupigwa chini. Unaona?
Ushawahi kupigwa kwenye sherehe gani?
Nisha kupigwa sumu mie, mambo ya sherehe sherehe, ndio maana waga sitamani mambo ya sherehe.
Yeah, kama sherehe gani?
Ah, ilikuwa sherehe fulani hivi yenye tulikuwa tunaalikwa kule. Akatualika kabisa tukatoa, ilikuwa kama ilikuwa 20,000 tukatoa 20,000. Lakini vyakula wenyewe alitupa mlikuwa vitu vibaya. Ikawa hivyo. Mpaka sasa hivi waga yani sina hamu mambo ya sherehe sherehe hivyo hivyo. Na nikaela kile na nikafada kasifuri na pa frankia mambo ya kula vingine vingine, waga ni vingine
Of course ni vizuri. Kwa hiyo unaweza kuwa na sherehe lakini hutaki kutumia chakula.
chakula hamna hapo, siwezi.
Ilikuwa ni sherehe ya msanii ama ya birthday?
Wasanii wasanii, so unajua tena, sio kila mtu mwenye anapendaga mtu.
Ilikuwa ni wasanii kwa wasanii.
Yeah. Sasa ni kwa wasanii wanauana. Sasa sumu ndo utashangaa brother. Mambo ya kawaida sana tu.
Of course ni vizuri. Yeah, pia bro, jana tulionaga uliposti muziki wako number 1. Ila sijui tukiweza kufahamu labda ili gari shilingi ngapi sana kwenye movie kama na ile video kwanza.
As get music bro, ile acha nayo imekula japo hajakula hela nyingi lakini imegharimu. Na sio hela ya bosi, ni hela yangu.
Yeah.
Bosi hajatoa gharama kuanzia audio na video.
Yeah.
Mwenyewe ndo nimetoa gharama ya kila kitu.
Yeah.
Ndio maana nakwambia tuna hela, hela zipo.
Yeah.
Yaani sisi sijui kutia maisha yetu kwenye mabosi, yani mimi siwagi hapo.
Yeah.
Yeah. Yaani mimi hata sasa hivi nikipea nifanye kitu fulani mimi nafanya. Nina saluni hapo bro.
Yeah.
Yeah, inagharimu kama 1,500,000 hivi saluni.
Yeah.
Nina M-Pesa natia mtu kutoa hela hapo fresh mambo anaenda.
Yeah.
Na nyingine kampuni ya essence kule.
Yeah.
Yeah, kwa langu tu.
Yaani lako unajikubali kabisa.
Yeah, mimi najikubali sana baadhi, mimi hela ipo.
Yaani kimziki hapo hata useme ni feli kimziki.
No. Hii namba 1, yani kuanzia audio nini kukula kila kitu alikuwa mimi ya namba 1.
Yeah. Ile iligharimu shilingi ngapi?
Ile audio yenyewe si inajulikana tu ni 60,000 tu audio.
Ya video.
Video iligharimu, haijakuwa video ya kweli ile bado na nile tu. Ya video, ile video iligharimu ilikuwa kama 80,000.
Yeah.
80,000 kulipa madoo nini kila kitu, wengine mazingira ikafika 150,000, haijakuwa hela nyingi, 150,000.
Lakini
Na imetoka kwenye mfuko wangu. So eti mambo masuala ya boss, eti boss nitumie ile 5, hamna, hela yangu mimi mwenyewe ndio nimegharimu. Na haijakuwa vile video na bado ndo naandaa hivi.
ila ile haijakuwa video.
Ila
Ila kuna location ambayo mimi nimetokea kuipenda pale, nimeona umekuwa kwenye manyasi nyasi hivi. Nikitamani wewe kwenye video au location kama na ile.
kesho ni bro, sema ndo hivyo, yani ilibidi iwe vile kwa sababu ni ya kawaida tu, ila video mno mtaona vitu vya ajabu kuzidi hata vile. Kwa sababu ile video watu wengi walishangaa sana kuona ile picha. Picha yenyewe kwanza, yani kuona ile image tu watu wengi tu. Wakunipigia simu, bro vipi? Watu wengi walikuwa labda wanataka niunguza, watu wengine labda nimeiba wala nini, kumbe ilikuwa hivyo ya, kumbe ilikuwa idea fulani kali tu.
Kulikuwa ni idea tu.
Hadi mzee wangu akanipigia simu, vipi picha gani hizi? Dada yangu kutoka Marekani hivyo hivyo, Kongo hivyo hivyo. Watu wengi walishangaa. Na picha ili trend sana, watu wengi wanaipost, yani ukienda Facebook yani ina trend kweli, ilienda. Yeah.
Nasaidia kabisa.
Yeah, ilienda kweli.
Idea ndio kuna nimefikiria tu ama kuna logo ambayo amekupa idea.
Ukisema Mr. Go Bluetooth usema ni Mr. My Dear.
Yeah.
Mr. My Dear. Kama ndiye my idea ya muziki mimi nipo hivi, zipo nyingi.
Yeah.
Idea ya location zipo nyingi tu.
Yeah.
So unaona nyingine nyumba ile ya chapo siku hizi mbili tatu hapo chini hapo. Nina tocha. Ni vangu hapo keti.
Yeah.
Buketi wa soda soda.
Yeah.
Yeah.
Idea kumbe zipo nyingi kichwani bro.
Zipo nyingi na bado bro, ndo mwanzo.
Yaani hapo ndo umeanza.
Ya bora uzima tu.
Genge Stars Music kwa chipange.
Genge Stars yani hawana jipe wale brother, hawana jipe.
Yeah.
Yaani wala hata wakiachia kazi kila siku.
Yeah.
Unaona? Yaani mi ndio maana nikwambia ati nikifaa kitu cha mwaka mzima sijui kuachia kazi yoyote, nitakuwa vizuri tena kuachia, yani kuzidia hata wale wasanii wanatoa kazi kila siku na location kila siku.
Yeah.
Anaweza kanifikia.
Yeah.
Kipesa tu, najijua sana bro. Unaona?
Kwa hata shewa hapo kimaokoto na kukubali.
Nipo afadhali bro. Sijitapi ila niko afadhali. Sina lakini nipo afadhali.
Yeah. Pia changamoto gani ambayo nakusumbua?
Ukanilinganisha wasanii wa kwetu. Yeah.
Ukulinganisha na wasanii wa wapi? What is it?
Sababu ukisema wasanii wa huko upande wa pili labda afadhali, au kina kwa kina Nyago wa nani afadhali. Yeah.
Vizuri. Yeah, pia bro tungependa kufahamu sijui changamoto gani ambayo inakusumbua sana kwenye kazi yako ya muziki.
Changamoto ni nyingi bro, kwenye muziki changamoto ni nyingi. Chukua simu eh? What is this?
Wiki mbili tu.
Ehe. Wende utafuta muziki mimi nataka huko.
Yeah, kama changamoto gani inakusumbua kwenye kazi yako ya muziki?
Changamoto zipo nyingi. Changamoto zipo nyingi, kufuatiliwa sana, kurogwa sana.
Yeah.
Ya kufuatiliwa kama ni milambo, kupigwa sana.
Yeah. Yeah.
Ya mambo kama hayo.
Unavyohisi ni familia ama waza kwa wasanii?
Familia hamna, sio hata familia, watu wengine tu wa kawaida.
Yeah. Mtu anachukia nawe mpaka anafika kutulia masumu nini?
Ya. Ya hivyo tu kama na ndoko jirani mlokine ishataka na michiko yani ya kina tukuipustigi.
Yeah. Yeah.
Yani ya. Sasa mimi yani kima kitu kishanitokea ni lazima niimbe kwenye muziki.
Yeah.
Nikiimbe ya.
Aha. Kwa unaenda na lifestyle yako kwenye muziki.
Ndio na ya.
Ah, of course. Pia bro, faida gani ambayo unapata sana tutoe kifedha? Tutoe kifedha, ni faida gani ambayo unapata sana kimuziki?
Faida.
Yeah.
Faida ipo lakini hatuti wasema faida moja ya ajabu hamna. Kwa faida tu unaweza pata vocha na nini, kasema bosi wenyewe wanahangaika, wenyewe wana majukumu.
Yeah.
Unaona? Ukisema bosi, ukitegemea bosi sana mwenyewe utakuwa yani utahangaika sana tu. Wenyewe wana majukumu nini? Sasa ndio utapatia 500,000, msanii chukua 500,000 moja mitatu katumie.
Hapana.
Uwezo huo hana.
Yeah.
Kasa yeye mwenyewe tu yani na nini tu matumizi yake ni dola 100. Afu kupashe sijui dola 250 na dola 300. Haiwezekani we. Haiwezekani yani.
Kwa utegemee au utegemee mabosi sana.
Mabosi mimi na siwezi ndiye kategemea mabosi sana. Siwezi. Yeah, hata ukiona interview nawaambia tena sioni kategemea bosi sana eti napashia maisha yangu wote.
Yeah.
Au leo mwenyewe nina akili bro, nina akili afu nategemewa.
Yeah.
Unaona? Yeah.
Of course ni vizuri.
Nina akili kabisa, akili ipo nyingi kichwani. Wewe sio wala sherehe yangu gisi ilikuwa.
Yeah.
Ile gharimu kama milioni 2,500,000. Unaona? Nguo tatu. Unaona?
Yeah. Ile kwenye sherehe yako ulimwalika Alkado Jipa, ana nitumuona Nelopani pale.
Kizazi sana. Kizazi sana.
Utaki kuonyesha unafiki mbele ya watu.
Unafiki hapana. Ukionyesha unafiki wewe ndio utaonekana mnafiki sasa zaidi.
Yeah.
Ya, mtu akishakuja hivyo na wewe mpele na wewe nenda naye hivyo.
Of course vizuri. Pia wape neno moja ufahamu wako.
Kila Nitaambia tu wazidi kutufuatilia, ya wazidi kufuatilia The Great Music. Tupo na tutafanya vingi tu hapo mbele. Tupo sana tu, unaona.
Tupe neno moja tu Mamba TV.
Mamba TV ni kusema tu wazidi kutufuatilia mashabiki wetu wote wa The Great Music. Wazidi kufuatilia hata Mamba TV nayo. Ma interview zetu hivi ni wakiachia hapa, wanaingia kule wana zoom wanaangalia mwanzo hadi mwisho na subscribe, comment pale, watakuwa wametisha sana. Ya, watakuwa wametisha sana kwao.
Bwana, ulikuwa nami Mr. Kabrani Kadogo Topa Ziara. Tulikuwa na my bro Alkado G, nyuma kamera ni wanangu Faida Media Teams na Just kama Just. Bwana, natakachokuomba ni kusubscribe, usie kuview, subscribe ili upate kufahamu mengi kupitia Master hapo kutoka Kempo. Natakachokuomba bwana, kubonyeza kile alama chekundu kwenye The Great Music ili Mamba TV mimi Topa Ziara. Asante.